Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize. Biblia inatupa njia ambazo zinaweza zikakusaidia kujua ili wazo ni la Mungu au ni la shetani au ni la nani. Moja wapo ni kuwa na neno la Mungu kwa wingi ndani yako. Kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 12 na wa 13 anasema neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu lina nguvu hata kugawanya mwili na roho na nafsi. Alafu inasema lina uwezo wa kuyatambua mawazo na makusudi ya mtu. Na hakuna kitu kilichofichika, hakuna kiumbe, hakuna kitu kilichofichika mbele ya neno, vyote viko wazi. Ni mstari ya muhimu sana. Nilipokuwa ninaokoka ile miaka ya 80 katikati, 1980 na kadhaa hapo katikati, kati ya mstari ambao Mungu alinisemesha nao mapema ni huu. Niliona ndani yake vitu vizito sana. Kwa hiyo nikaanza kusoma maandiko. Kadri unavyokuwa na maandiko ambayo Mungu anaweka unayaelewa ndani yako, hakuna kitu kinachofichika. Utamtazama mtu akisema tu kitu, unaelewa anachosema, unaelewa na makusudi ya moyo wake. Saa hiyo hiyo unajua. Shetani akisema utajua huyu ni shetani. Kama ni nafsi yako inaongea utajua hii ni mimi. Utajua tu. Ni muhimu sana uweze kuelewa hili. Okay, ngoja nizungumze kwa lugha iliyo nyepesi. Ukisikia mtu ni mtaalamu, ujue ana maneno mengi yanayohusiana na utaalamu wake aliyoyaelewa. Okay, ngoja nijaribu. Ukiwa na daktari bingwa wa meno na daktari bingwa wa tumbo, inamaanisha katika kusoma kwao wamesoma kuliko wengine maneno yanayohusiana na eneo lao. Kwa hiyo kama ni wa meno atasoma masuala ya meno, kila kitu ambacho kimewekwa kwenye maandiko ambacho walimu na vyuo mbalimbali wanafundisha atahakikisha anacho. Kwa kadri anavyoelewa anafaulu mitihani. Kwa kadri anavyotumia kile ambacho ameelewa anapata utaalamu kuongezeka. Ukiwa na maneno kidogo, ufahamu wako ni kidogo na utaalamu wako ni kidogo. Kama duniani wote wamechukua principle ya kibibilia kutengeneza wataalamu, kuhakikisha wana maneno ya kutosha. Ndio maana ukipata nafasi ya kusoma na kusoma kwa kusomea eneo fulani, usiache, kwa sababu dunia inahitaji watu wa namna hii, wataalamu wa namna hiyo ambao watatumia nafasi ya kwao, wataweka sadaka kwenye muda wao, mpaka uwe daktari bingwa miaka 6, miaka 7, miaka 8. Ukienda pale hospitali akikukalisha dakika 15 unasema bwana, huyu daktari bwana yuko slow sana, yuko slow sana, tumekaa hapa muda mrefu sana. Sikiliza, ili kushughulikia na jino lako kwa spidi ilimgharimu kukaa darasani miaka 6 ili aje afanye kazi kwa dakika 15. Watumishi wa Mungu wanaelewa kitu na kama unahubiri nusu saa utajiandaa masaa 2, 3, 4. Watu wengi sana wanaona ule muda unaotumia kufundisha au kuhubiri. Wachache sana wanafuatilia kwamba huyo mtu kutayarisha mahubiri ya dakika 15 au ya nusu saa inamgharimu kiasi gani. Saa nyingine Roho Mtakatifu anakubana. Kwa nini? Hataki tu uhubiri kile kitu anachotaka uhubiri, anataka akupe upana wa somo kwanza. Akisha kukupa upana ule wa somo, ndipo anakuchomolea kitu cha kuachilia. Kwa nini nakueleza kitu cha namna hiyo? Ukikaa kwa daktari, hebu niambie jinsi unavyojisikia. Anachofuatilia kitu gani? Anasikiliza unachosema, anapima na maneno aliyojifunza. Kwa hiyo unachosema hakitafichika mbele zake, atajua kabisa shida yako ni hii. Kwa nini? Anayo maneno. Na hivyo hivyo shetani akija kwako au mtu akaja kwako, shetani amemsukuma, akianza kuongea na unayo maneno ya Mungu, kisikusumbue, utajua. Na Mungu atakupa hekima namna ya kushughulika nayo. Kwa sababu saa nyingine wanatumiwa bila kujua. Unafika unajuaje? Kamuulize Petro. Petro anaambiwa mimi ni nani? Anasema wewe ni mwana wa Mungu, Kristo. Yesu anamwambia nyama na damu hazijakufunulia hii, bali Roho wa Mungu. Alafuata sura hiyo hiyo. Yesu anasema habari za kwenda msalabani. Anaambia huwezi kwenda msalabani. Yesu alifanyaje? Alimkemea. Akasema rudi nyuma shetani. Dakika chache zilizotangulia Roho Mtakatifu kamtumia. Dakika chache zilizofuata shetani kamtumia. Sio kwamba amepoa. Ukienda mbinguni Petro utamkuta, lakini alitumiwa bila kujua. Kwa hiyo Mungu anakupa silaha ya maandiko ya kuweza kuchambua mawazo yanayokuja. Tunakwama sana kwa sababu watu wanategemea watu wengine wawasaidie katika maisha yao kila siku. Unaweza, si kila wakati utapata mtumishi atakayekaa chini na kukueleza kitu cha kufanya. Ukipata shukuru Mungu. Lakini Mungu anataka katika Agano Jipya kila mtu amjue Bwana. Kila mtu awe na Roho wa Mungu ndani yake. Kila mtu awe na maandiko ya kutosha ndani yake katika hekima yote. Kila mtu aweze kuweka kwenye matendo.
Kila mtu awe na uwezo wa kusikia ili iwe rahisi. Hata ukisikia kutoka kwa mtu mwingine atakuwa anathibitisha lile neno ambalo wewe umelisikia. Hiyo ni njia mojawapo, lakini njia nyingine ni maombi, kumuuliza Mungu, nipe kujua wazo lako, ni kitu gani natakiwa kufanya? Kwa sababu tangu dhambi ingie, wazo la Mungu lilifichwa.